Pigia simu Dula we.
Eh,
Dula.
Pigie simu Dula.
Apigiwe simu Dula Makabila.
Eh? Kwanza.
Ama Stefingwa.
Dula ndugu yangu. 20,000 20 saa hizi.
20,000, 40,000 na hali ya hewa hii jamani.
Jumatatu yote
Alhamdulillah jamani. Ah, Mungu huyu.
Ngoja kwanza tuangalie kwanza, subiri eh?
Ngoja basi kwanza.
Eh?
Watu wa YouTube wana kumbukumbu, wadanganyi kitu.
Tulieni basi kidogo. Dula huyo hapa.
Haya, mpigie Dula.
Bismillah.
Akipokea mimi nipige konzi.
Dula, Dula kapokea. Uko hewani.
Niambie dada.
Uko hewani Dula eh?
Haya, inakuwaje?
Safi kabisa. Mbona umekuwa mpole Dula, sijakuzoea hivyo Dula.
Hamna dada, kawaida.
Hebu kelele Juma bwana, tuongee na Dula. Unachocheka nini? Dula ndugu yangu, mimi na wewe ni ndugu kabisa kabisa kabisa, na mimi dada yako unanisikilizaga.
Ah,
Dula, tuko tayari kuongea?
Naumwa.
poa, poa.
Mbona kama unaumwa leo?
Niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Aulii kweli?
Hamna, niko sawa.
Uko sawa. Haya ndugu yangu Dula, mimi naye tunaongeaga vitu vingi tu. Hebu tuambie hiki kitu ambacho kinaendelea. Sisi wewe ni wa kwetu na wewe uwaga mara nyingi tunaongea vitu vingi. Kitu kikianzia mashamsham sawa utatuchamba, lakini sisi tunaomba tu tuweke wazi na utuweke wazi kwa Watanzania ambao mpaka sasa hivi wana sintofahamu kuhusiana na wewe na ndoa yako. Hivi tuambie ikoje ndugu yangu?
Ah, ah, ya. Sijaelewa nipoje vipi?
Dula, tunasikia mmeachana, umetoa talaka tatu kwa hasira.
Ya, ni kweli hatupo.
Ni kweli hampo wote? Hebu tulieni basi jamani, naongea na Dula, hebu tulieni kwanza. Kwa hiyo hampo wote, imekuwaje Dula? Dula.
Eh, sasa.
Najua unaumia kwa sababu ulimpenda sana huyu mwanamke. Ila ilikuwaje Watanzania wapate kujua, maana tusije tukakunani tukakupa maneno kumbe wewe mwenyewe ndio unaweza kutuambia kila kitu. Imekuwaje Dula?
Chanzo.
Chanzo.
Yaani, siwezi nikaanza kuzungumzia chanzo kwenye media kwa sababu unajua mimi namheshimu sana mtu ambaye nilishakuwa naye kwenye ndoa. Kwa hiyo siwezi hapa nikaanza kueleza kwamba moja mbili tatu sio sawa. Ni mwanamke mzuri, yaani ni mwanamke mzuri, ila tu kuna vitu tu ambavyo tumeshindwana kwa mimi kama mimi ambavyo nimeanza naye geti kidogo, lakini ni mwanamke mzuri ambaye anafaa. Kwa hiyo siko tayari kuzungumzia mapungufu yake.
Mapungufu yake, lakini sasa mbona unaonekana wewe ndio mwenye matatizo sasa, kama hutaki kuzungumza tatizo limekuwaje? Na tumeona video zinatembea, yule umempiga anavuja damu, hii imekaaje?
Maana semaje la dida, mimi kama mimi binafsi mimi sipo kwa ajili ya kuzungumzia tofauti za rai, siwezi yani kabisa, siwezi. Unaelewa? Of course tumeshindwana kweli, sihitaji niongee uongo. Kweli tumeshindwana, hatuko kweli kwenye ndoa kama ilivyokuwa mwanzo, lakini haina maana kwamba akashindwana na mimi kwamba atashindwa kwa mtu mwingine, sio kweli. Kwa hiyo mimi ni hivyo tu,
Okay. Kwa hiyo ni kweli umetoa talaka tatu?
ya, ni kweli.
Ni kweli. Lakini Dula unaonekana umeumia sana ndugu yangu, hata the way tunavyoongea.
Mpaka nimemwonea huruma.
Yaani mimi mwenyewe hapa najisikia roho inauma. Hebu niambie kwamba umetoa talaka wewe mwenyewe kwa kutaka, bado unamtaka mke wako au vipi?
Ghafla tu nimemwonea huruma.
Yaani unasikia Dalida, ni kawaida, yaani mnapokuwa kwenye mahusiano sawa, au mnapokuwa katika ndoa zote, tuko kwenye ndoa kabisa, huwezi kusema kwamba eti umetoa talaka ndo pale pale upendo ukaisha, sio kweli.
Ndiyo nakusikia.
Yaani kwa kumpenda ni kweli, upendo na upo bado, lakini kuna vitu ambavyo nimeshindwa, ndio maana tukafikia huko. Unaona?
Maskini anaumwa.
Dula leo mbona kama sio Dula, Dula leo ni kama sio wewe ambaye tumekuzoea Dula.
Mimi nimeshaingia imani.
Hata 20 tu uchukue.
Anachukua hela yangu naichukua.
Sasa Dula, unapenda kumwambiaje huko aliko?
Hamna, mimi nimtakie kila la heri kwa sababu mimi hakuna baya kubwa ambalo amenifanyia, sio adui yangu.
Sasa kama hamna baya kubwa, kwa nini imepelekea paka mpeane talaka? Hakuna baya kubwa, kuna nini ambacho kimepita? Kuna vitu vinaongeleka kwenye ndoa. Ukimwona mtu kanyanyua mikono juu, kasalenda, unajua kuna kitu. Sasa paka umeamua kutoa talaka tatu na kati inatakiwa moja.
Sasa ungeniambia ambacho kinaongeleka, kinaambia kinachoongeleka ili mimi nikwambie kwamba ni kweli au sio kweli.
Kinachoongeleka si ugomvi wa kawaida tu kwenye nyumba, mkaja mkavipatanisha kama tulivyokupigia simu kwa sababu tuko kwa dada yetu hapa, lakini tumeona makovu na alama mpaka kupigana.
Kama kwa hiyo ngoja, yaani hamna chochote ambacho mimi nasikia kinaongeleka au ambacho kwa sababu ya
Ndio tunataka tukusikie.
Message DM huko.
Message DM, tumeambiwa
mnajua
Message ni kweli?
kuna message DM umezipata na message hizo sijui za nani nani, labda tuambie wewe sasa, maana
Tuambie.
hakuna.
tunataka kusikia kutoka mdomoni kwako Dula, tutaki kusikia kutoka kwa watu.
Ni kweli kuna message?
Kuna message ambazo wewe umezifuma.
Nisikilize kwamba ni kitu kimoja, nisikilizeni kwambieni kitu kimoja.
Dula.
Kama sababu ya huyo mtu au sababu ya sisi labda maybe kufikia hayo maamuzi, kama mnaamua kuto kusema na sababu mnazijua, kama hamwezi kusema kwa sababu ninyi ni Wasafi, basi kausheni, lakini mkifanya kama hamjui hivyo bila yaani ngoja basi tuyaishi.
Sasa Dula, sio sisi kama hatujui, tunataka tukusikilize wewe.
Kama hamwezi kutaja basi wenyewe naomba tutumie
Dula, ngoja Dula nikwambie kitu kimoja.
Nisikize bila nimethibitisha tu hilo basi, kama mimi ndio nilioa, ni kweli tumepata talaka tatu, lakini sihitaji kuzungumza sababu hata mimi pia maybe mnazijua, lakini hamwezi
Hebu msikilize.
Juma, kuna sababu unaijua?
kusema,
Sababu ni hizo message huko DM watu alikuwa,
Za nani? Za nani? Mbona anasema Wasafi mnajifanya mjui?
si ndio tuambie?
Ndio tuambie.
basi mimi siwezi kuambia chochote. Sababu mngempigia yeye mwenyewe pia naye awaambie, lakini mimi binafsi yangu siwezi kuongeza neno lolote hapo katikati.
Kwa wale kutwa na message. Kwa hiyo ulimkuta na message.
Nini?
Ulimkuta na message ndio chanzo cha wewe kuchukua uamuzi wa kumpatia talaka.
Hakuna, hamna chochote. Yaani vitu vingine vinazoshwago tu, ni mambo tofauti kabisa.
Maskini.
Dula, sisi tukupe pole sana ndugu yangu, lakini maisha lazima yaendelee. Maisha lazima yaende. Mimi nakuona Mwenyezi Mungu amekujalia, unafanya kazi zako, na nilikuwa namwambia Juma, namuona anaendelea kufanya kazi zake, lakini naomba nikwambie tu Juma, nani Dula, kwamba Dula.
Mie tena.
Yaani we, mimi na imani acha kila kitu kipite, alafu wewe endelea na maisha yako. Kama ipo itakuwepo tu.
So,
Haya Dula.
Atisha huruma.
Dula leo, Dula leo.
Kweli Dula hayuko sawa. Dula hayupo sawa.
Kapigwa na kitu kizito.
Lakini mwanamke anakula bata, anakula shushu eti kama kafurahia. Kwa nini sasa? Maskini muonea huruma Dula.
Nani?
Unataka kuongea, mimi mwenyewe nimepoteza yani Dula
Nimemuonea huruma gani? Pozi limeniisha kiufupi.
Yani
bado anampenda mke wake. Ndio maana umetangulia kusema Juma, Dula bado anampenda mke
Anampenda mke wake. Mke wake.
mkewe.
wake, lakini kuna vitu ambavyo yeye kaviona.
Yani mi nafikiri hata akipigiwa Zailisa pia naye atakuwa na huruma hivyo hivyo.
Mpige zee.